Ni Simba dhidi ya Tembo hapa. Nyinyi mashabiki wa Yanga mmekuja kuwasapoti watani wenu wa jadi Simba Sports Club. Mmeona usajili wao bana umezaa, hasa wewe hapo wewe. Kuna siku nilifanya interview ukasema bwana mtu gani mwembamba yule hana nyama, lakini leo katupia.
Hebu kwanza hebu sema haswa wewe nyumba Yanga. Ukisema haswa wewe ewa ewa.
Haswa wewe nyumba Yanga umesema hivi. Umesikia bro? Mara mwisho nafanya na interview huyo usajili ule katikati pale akaniambia bwana mtu gani hana nyama yule mwembamba nguvu hana, lakini leo katupia.
Amecheza na nani?
Tembo.
Tembo. Yaani sisi tunaweka malengo klabu ya Yanga tuliokuwa nayo ya kushiriki sasa hivi na maajanti wakubwa kwenye Afrika. Ndio maana anaita wachezaji wakubwa. Sisi tutakuja kuwasifia baadaye wanafanya vitu Afrika. Uwezekane leo mchezaji eti kisa kamfunga Tembo ndio ukamwona mchezaji mzuri. Tembo hata ungeniingiza mimi hapa ningemfunga.
Awe
Nimekwambia yule mchezaji bado wa kawaida tena sana. Mimi naambia Simba wasimalize maneno kwa siku ya leo kwa mchezaji kwa mechi yake moja.
moja.
No, haiko hivyo. Na niliendelea kukwambia tutaendelea kuviona viroja kutoka Simba kwenye klabu ya Simba mpaka msimu huu, mpaka msimu unakuja tunaona viroja. Yule Benchikha yule kama leo sikakalia nani, kakalia Deli mechi ya Azam atakimbia mmoja ataenda kwa jukwani, akitoka hapo anavunja mkataba.
Deli deli.
Leo nimevunja mkataba kutoka akabeba zigo ambalo libebeki, zigo la misumari ndo ambayo Simba.
Umemwona Kobla amekiwasha kweli kweli, japo tu haijawa bahati yake, na ametoa assist ya goli la kwanza lile.
Mechi umeangalia?
Nimeangalia.
Ile mechi ingekuwa saa 10 kuna vitu tungeviona hapa ndani. Yaani kuna aibu ingetokea.
Kwa nini? Kwa nini?
Wale tembo sio kashazoea, yani usiku hakuna taa. Yani yeye usiku anakuwa hakuna taa mapolini huko. Umeona? Au mchana yani hivyo, lakini leo sasa kaja hapa Chamazi kakuna kuna taa nyingi.
Kwa ukashangaa.
Yani kashangaa mataa, yani anashangaa mataa, huku kuna vitu vinapita.
Imekuwaje?
Lakini hata kama ndo wewe ndo nakuja leo ndo nakwambia hapa bwana, yani hawa ndo tembo, hawa ndo Simba. Yani pale zejezi kama tungebadilisha. Yani wale wenyewe wasingekuwa wanaogopa. Yani walikuwa na hofu tu kwenye mpira basi.
Kwamba hao ni Simba wakubwa.
Yani hawa Simba, umeona uwanja Azam ndo kwa tumekuja leo na kucheza usiku ndo kwa mara ya kwanza, hizi nyasi bandia, umeona?
Hawajazoea.
Hajacheza nyasi bandia na hajacheza usiku.
Kwa wale tungeweka mchangani wale.
Tungeomba Azamu ile mechi icheze kule kwenye zile nyasi OG kule. Si kuna nyasi OG kule, alafu ingekuwa saa 10, sawa?
Ingekuwaje?
Alafu ungeona. Na kikosi chao kile kile, kwa sababu kikosi wachezaji watu kila siku wanacheza wao tu.
Shomari Kapombe umeona kazima namba 6 leo.
Ndo hasa ndo maana nakwambia kwenye mpira yani kuna vitu vinatakiwa vibadilike. Wale Tembo leo wanacheza na nani, Kapombe lazima awepo, afu achezi, yani achezi beki. Lakini mradi acheze tu, sawa, anacheza ndani, anacheza namba 6. Shabalala kaudi juzi Afconi. Umeona? Leo anakuja Shabalala anakula ubavu. Yani mpira unakuwa uko hivyo.
Lakini sina kikosi chao wamesajiliwa Simba ili wacheze.
Sawa, mpira wanatakiwa watu wacheze. Yani si hatupingi na kwenye mpira iko hivyo, si ndio? Watu wanatakiwa watu wacheze. Lakini kuna watu, mimi nikwambie tu. Leo wanacheza na Tembo, si ndio? Kuna watu pale nje wako nje hawacheze, si ndio? Wewe unafikiri kuna mechi gani wanacheza wale? Kuna mechi gani wanacheza wale kwenye mpira?
Zinakuja.
Ndio zipi ambazo zitacheza kama leo ya mechi ya Tembo ile Mashujaa, yani kuna mtu yuko benchi leo mechi ya Mashujaa ndo anacheza?
Mashujaa inakuja hiyo mbele yao. Watapangwa kikosi.
Kitapangwa kikosi hicho wanacheza.
Watacheza.
Yaani wewe utajifikiria kwa nini yule Shabalala kafika tukapiga simu na jiwe chika. Bwana ndugu yangu nitaumbuka njoo uwanjani.
Akaja chapo haraka.
Kaja chapo haraka. Wewe kina nani wewe jana umeona kina nani hapa? Kina Baka. Mwamunyero yuko wapi?
Wapi nipe za ndani sasa.
Kiko Tanga.
Na familia.
Bwana pumzika, enjoy, umeona? Watu watakuwepo watacheza. Yaani mtu yani kidogo Gamondi kasema mtu ambaye atakayeamua kuja mazoezini atakuja.
Aje.
Mwenye ataamua kuja kuangalia familia yake akae angalie familia yake. Umeona? Lakini wewe mtu kaja karudi ataja kaa na mkewe vizuri. Umeona? Katoka huko kapambana na timu ya taifa. Leo kala ubavu, kaanza mwanzo mwisho.
Wanakuambia ushindi huu wa 4-0 ni salamu tosha kwa Mashujaa kwa sababu wana kibarua mbele yao dhidi ya Mashujaa.
Hapo kuna kitu kama umeniambia ni kwamba mimi tupige makofi.
Kwa nini?
Si mtani kashinda goli 4. Mara mwisho lini mtani kashinda goli 4?
Tangu mwaka huu uanze Simba hajawahi kushinda goli nne.
We nyumba Yanga wewe.
Tukumbushe.
Mwaka huu nyinyi mwaka huu ndio mmefunga jana pia.
Nani mwaka gani?
Mwaka huu toka umeanza.
Mwaka huu. Kwa mwaka huu sawa, lakini ukigeuka nyuma tu kidogo kuna watu na hata jana Yesu unaona kile kipijo, kile kipo cha mai yetu kile.
Kwa zimejirudia.
Mimi nashangaa yani wale si wametokea wapi wale?
Tena yule wa jana na Simba, yule jana mzuri kuliko hata Simba. Kapata jana goli moja.
We nyumba Yanga wewe.
Yeye anakwambia kapata jana goli moja.
Basi kuna watu mmefunga 5-1.
Lakini Simba alikula 5 bila.
Moja bana.
5-1.
5-1.
Mwanzo matokeo yao.
Kumbe yale yale tu. Kwa hiyo Simba na yule yule sawa tu. Ila sio kote sisi tuambie tu Simba.
Wasimalize maneno kwa mchezaji kwa mchezaji kwa siku moja ambao umemuona. Mchezaji umemuona siku moja na mchezaji umecheza na Mbuni, sio Bumbuni, sio umecheza na Boko na Tembo kule kacheza na Boko, sio Mbuni, sio Tembo, ndio mchezaji msifie leo.
Tembo.
No. Waache kwanza, shughuli ndio pevu, mzunguko wa kwanza nyewe hujaisha.
Nye mna kibarua zidi ya Kagera.
Sisi kwanza Kagera na Simba, Kagera wazuri kwa Simba. Ya, Kagera ni timu nzuri.
Mbona mfanyia hivyo lakini Simba Yanga?
Ya, mimi nakwambia Kagera ni timu nzuri na Kagera na waheshimu. Ila sisi naamini sisi ni bora kuliko Kagera. Kwa kesho mimi nakwambia Kagera anakufa tatu.
Hivi kwani ni kesho?
Kesho kutwa. Ndio kesho hiyo. Siku nyingine tushaimaliza leo.
Ngoja.
Kwa sisi Waislamu leo tunahesabia ni siku ya pili. Leo ni Jumatano, leo Jumaa Alhamisi. Ya, siku inaisha saa 11. Ndio maana nakwambia kesho anakufa yule kama kasimama Kagera. Kagera sio timu mbovu. Tabi Kagera ni timu nzuri na tunamuheshimu. Ila sina kikosi kizuri kuliko hata Kagera. Ya, sina kikosi kizuri hata kuliko hata Kagera. Kagera lazima kesho wafe.
Kwa hiyo zile 5-1 ni salamu tosha kwa Kagera Sugar kwamba mnamwambia tunakuja na tumerudi katika ligi.
Na ile sisi hatuwezi kumpa salamu siku Kagera kwa nani kama ile.
Alafu nikwambie tu, sisi hatumpi mtu salamu. Sawa, sisi hatumpi mtu salamu. Yaani wenyewe wanajua kwamba Yanga wamekuja, Yanga wapo Kagera, wana mechi na sisi. Yaani wenyewe wanajua. Yaani Yanga inafika sehemu watu tunampa salamu nani sisi? Yaani tumwambie sisi tunakuja salamu tumempa wale nani wale?
Nani?
Wale nani tulicheza nao jana hapa?
Jana naniliu housing.
Nani?
Housing, yani ile housing ya simu, yani tumesalamu sisi.
Yaani sisi tumesalamu kwa housing.
Sisi tunaamini kwa sababu wao wapo kwenye ligi kuu, umeona? Wanachokitaka watakipata. Lakini sisi kwamba usituambie kwamba tumesalamu. Wanajua kwa sababu kama huyo mtu ambaye wanamwamini wao kwenye nchi hii, sisi tulimfunga goli 5, si ndio? Jana kumfunga wale housing goli 5, yani sisi ni kawaida. Kwa sababu gani? Usituambie kwamba wale sisi yani tumesalamu kwa Kagera, yani uongo da, unatuongopea mwandishi.
Umemwona lakini usajili mpya Karabaka.
Nani? Karabaka? Karabaka?
Omar Jobe.
Omar Jobe? Oya, ujue nyewe kwenye bana, ngoja ni basi.
Karabaka katupia.
Nani kapokea?
Karabaka mtoto mbichi
Karabaka.
Omar Jobe.
anakwambia hivi, Ndele anakwambia kwamba ana miaka 13 tu.
Yaani mwanzo nilikwambia kabla hawajafika, nilikwambia kitu kimoja. Wale tembo wameshangaa hizi taa na uwanja wa nyasi bandia hajawahi kucheza. Lakini kwa sababu pale umeshangaa ile pasi ilipigwa vipi, watu wameenda wamefungwa. Lakini afu sitajie mtu si mtu Jobe si nani. Unajua kuna watu kwenye ligi kuu wana roho mbaya. Kwenye ligi kuu kuna watu unajua wana roho mbaya mwandishi. Mimi nakwambia yule mtu yule kila kata anaenda kwenye mabango ile kuna watu wana roho mbaya. Mwisho wa siku watu watakuja wanalalamika tu. Refa ile penalty mtu kagewa upaja akaenda kwenye bango. Unatuletea mtu ana kilo 45 za sijui yule nani sijui Jobe sijui Jobe.
Nani huyo? Funga funga Jobe.
Ana kamfunga nani?
Funga magoli mengi anakwambia.
Hivyo mimi ndo kama ndo wanangu kabisa, kina Baka wamekasirika. Kina Jobe wamekasirika, unatokea striker yule.
Ndio tokea yule. Tokea yule.
Wewe unatafuta lawama yule.
Wewe unafanya hivi tu.
Mtasema tu kwamba penalty ile penalty, kumbe mtu kadondoka upepo anadondoka. Maana anapokuja Baka usifanye masiala.
Nyumba Yanga na mwanzo mnadharau.
Hatuna dharau, tunakwambia uasilia wa kitu.
Sina kitu ambacho kipo.
Hivyo nikwambie kitu. Simba alishinda goli la kwanza, walishangilia. La pili hawajashangilia, la tatu, lakini la nne sawa.
Hapana.
Yaani wamezoea nini?
Wewe.
Simba mara
Goli la nne limeshangiliwa kuliko magoli yote. Mara mwisho wewe Simba lini amefunga goli nne, nikumbushe?
Kitambo kidogo.
Lini unajua?
Kitambo kitambo.
Kitambo kitambo kidogo.
Sasa unasema kwamba wamezoea kitu gani?
Amezoea kufunga.
Wamezoea watu tumika kule, mimi nakwambia kuna mtu kakaa kule, unamjua mzee wa nani, mzee wa Vuvuzela, mzee nani yule? Kakaa kule mzee Sila yule nani sijui kakaa kule.
Yupi? Wa magoli?
Acha yule mzee anapiga nani yule nani yule.
Yule mzee Sela.
Alikaa kule tumekaa naye akasema bwana, kasema hapa bwanangu ndo tuna hivyo tunashangilia timu yetu tu basi. Tumekaa kule kaongea.
We.
Kwa wewe nini unakiona hapa? Simba anaelekea huko dhidi ya Mashujaa. Nini unakiona katika mchezo?
chochote kiwakute.
Yani kwamba yani kwa mimi mshabiki wa Yanga anaomba chochote kiwakute, si ndio? Lakini naamini ile ligi kuu na wale mashujaa wapo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mashujaa akipata pointi sawa.
Sawa.
Yani kawaida kwa sababu ile ni ligi. Nataka Mayanga sisi tusiende kucheza Kagera, tunajiamini kikosi chetu kizuri, tunahitaji matokeo. Lakini unaweza kuna matokeo ukakutana nayo, mtu wa mpira lazima akutane nayo vile vitu. Lakini mimi nitashangaa kutokana na timu yangu, si ndio? Lakini wao hawashangai.
Kutokana na timu yao.
Ila watakaa wataulizana kwenye majukwaa kwamba wewe hujaona Benchika kaka kwenye deli?
Kwamba
Au
si katika mchezo tena
katika mchezo? Oya, kaka kocha mwenye uhakika anaposimama pale, si ndio? Wewe ushamwona kina Guardiola?
Na mbona Arteta alishawahi kukaa kwenye deli?
Mimi mshabiki wa Man U, Ten Hag ukimwona akiwa anaongea, yani anafanyaje?
Arteta alishawahi kwenye deli.
Anakaa kwenye deli, anakaa kwenye deli aamini kile kinachotokea.